Hii ni kanuni mpya hiyo ambayo unasikia Chadema imesema haitasaini. Inasema hivi kifungu cha 2.3.2 kwamba mambo yasiyotakiwa kufanywa na vyama vya siasa. Unanisikiza?
Ndio.
Sehemu C inasema mtu yoyote kutumia simu ya kiganjani au kifaa kingine cha mawasiliano ndani ya kituo cha kupigia na kuhesabia kura au kujumlisha kura isipokuwa msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Maana yake nini, Oscar? Kwamba wakala wangu mimi John Heche haruhusiwi kwenda na simu kwenye kituo cha kupigia kura. Zamani wakala anaweza kwenda akashikwa na tumbo la kuhara akakupigia. Ndio maana tulikuwa tunaapisha na mawakala wa ziada, ukabadilisha wakala ukapeleka mwingine, yule akaenda hospitali au akapata tatizo lolote, afya za watu zijulikane, akakwambia au hata akasema sijisikii, nimechoka, ukabadilisha. Sasa leo wanasema wakala wako haruhusiwi kuingia na simu.
simu. Ni wa Chadema peke yake au na hao wengine pia hawaingii na simu?
Iko hivi, hawa wengine msimamizi wa uchaguzi ni CCM. Kwa hiyo msimamizi anapoingia anaingia kwa niaba ya CCM. Uelewe hilo jambo. Kwa kama msimamizi ana kura, kura za CCM huwa haziibiwi kwa sababu zinali. Kwanza CCM hawana hata haja ya kuwa na wakala, kwa sababu msimamizi anayeingia mle ni wa kwao, mkurugenzi ni wa kwao, msimamizi wa uchaguzi ni wa kwao, polisi wote wanakuwa designated kama wao.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.